Kwa tumeanza mwaka huu kwa kupokea wenzetu wagonjwa watoto kutoka nchi ya Kenya ambao mtaona hapa, kutoka Zimbabwe na kutoka Burundi. Sasa huyu wa Burundi amekuja kupitia ubalozi wetu, na namshukuru sana Balozi Maleko ambaye alifacilitate kule, na tumeshafanikiwa kumfanyia upasuaji, na hao wote karibu tumetumia tundu dogo. Kwa hiyo huyu wa Burundi amefika wiki hii na tumeshamfanyia, na kesho kutwa Jumatatu anarudi nyumbani. Kwa hiyo ni dhamira yetu kubwa sana hizi huduma sio hapa nchini tu na nchi zinazotuzunguka jirani, kwa sababu sisi ndio hospitali kubwa ya serikali kwa ukanda wetu wote huu unaofanya hizi upasuaji, na ndio hospitali pekee hapa nchini inafanya upasuaji kwa watoto wadogo. Kwa hili ndio mtaona watoto, na kama mnavyoona wanacheza, na tumesharudishia ule utoto wao wa kucheza, kwa sababu walikuwa hawawezi kabisa kwa sababu ya matatizo, matundu, mishipa kukaa vibaya, na yote hiyo kwa kutumia madaktari wetu wa ndani wa Tanzania wamefanikiwa.
Na magonjwa ya moyo, na kama mkurugenzi alivyoeleza, yana sehemu kubwa sana. Na uzuri wa magonjwa ya moyo kwa watoto tofauti na wakubwa. Mtoto kama alikuwa na tundu mahala likienda likafanyiwa aidha upasuaji au likazibwa kwa vifaa ambavyo hahitaji kufanyiwa, ukishaziba tu mtoto maisha anabadilika kabisa, anaendelea vizuri, hata huwezi kuamini. Kalivyokuwa anashindwa, anakohoa, anashindwa kuongezeka, anapata shida, anaumwa mara kwa mara. Kidogo tofauti na wakubwa, kwa sababu ukishakuwa mkubwa viungo navyo vimeshazeeka, mambo mengi yamezeeka, kwa hata ukifanyiwa operation au nini huwezi kurudia hali yako ile ya zamani, kidogo unabakia. Kama ulikuwa mzee bwana, tukufanyie operation kwamba uwe kijana, lakini mtoto kwa sababu anakuwa, kama alikuwa na tatizo la moyo ukishaliondoa, ana afya inarudi vizuri na anaendelea vizuri, mambo yanaendelea vizuri zaidi. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuwa hivi, na vile tunashukuru wenzetu kwa kutuamini. Unajua mtu ukamwalika nyumbani ukamtayarishia na mwisho wa siku mambo yakaenda vizuri, unajisikia vizuri sana. Na inatuwezesha tuonekane kweli sio tu nchi ya amani na pamoja na tiba na mambo mengine.
Tulipokuwa Kenya alikuwa tunasikia tu sifa za hii hospitali, lakini kwa hatujui zaidi yake ni nini. Lakini nimefurahia manake nilikuja ilikuwa tarehe 27 ndio tuliingia hapa. Tukafika, tukapokelewa vizuri. Kwa hiyo wiki ikawa tu ni ya kupimwa vipimo kila kitu. Tukashukuru Mungu, mtoto wangu hapa ilipofika tarehe 4 akafanyiwa operation. Alikuwa hawezi kucheza vizuri, kuchoka, kuchoka kila wakati. Lakini sasa nashukuru Mungu amefanyiwa vizuri, kidonda imepona huku juu. Anaendelea tu vizuri sana.
Sasa hivi naona naendelea vizuri, alifanyiwa operation jana. Alikuwa hoi, lakini sasa hivi naona yuko vizuri kama mnavyoona. Mtoto haonyeshi dalili yoyote ya kuwa bado yuko wiki. Naona ana nguvu, yuko sawa. Lakini madaktari wao ndo wanajua walichomfanyia kinatakiwa, yani anatakiwa kuwa chini ya waangalizi wao kwa siku ngapi.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.